Alikaza, alikaza, shughuli ikaenda kuwa nzito, akaamua kuachia mwenyewe.
Yeah.
Tuambie, ilikuwa ni fight ya namna gani kwako?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile nishukuru Mafia Boxing Promotion na kampuni yangu ya Maisha Guest and Food Life. Mchezo ulikuwa ni mgumu kama unavyoona, na hapo awali niliwaambia kuwa mpinzani wangu naye pia niko vizuri, sio wa kubeza, ni mtu ambaye nimemtafuta aje anipe challenge, na kweli challenge imeonekana, lakini nia na madhumuni ni kupata ushindi, na nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata ushindi.
Ibra, WBC champion Africa.
Naam. Yeah.
Hebu uoneshe basi tuone.
Watanzania wauone huu hapa.
Vue kidogo tuone.
Huu ni mkanda wako wa kwanza mkubwa kabisa kwenye karia yako ya ngumi.
Ndio.
Ndio unauchukua. Tuambie hii ina tafsiri gani kwako, ina maana gani kwako wewe kama Ibrahim Mafia?
Inatafsiri kuwa nina kiu ya mafanikio yangu au ya ndoto zangu ambazo nataka kufika. Kwa hiyo hatimaye si hatua ndogo niliyopiga hapa, pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Knockout ya mama imepatikana, milioni 7 ya mama imechukua, umechukua, imekupa hamasa, imekupa furaha kwa namna gani kuibeba hii milioni 7 ya mama?
Ndio. Ndio. Yeah. Cha kwanza namshukuru mama kwa kutuwekea mkono katika huu mchezo wa kutolea macho, na vile vile si wenyewe pia tumeonyesha nguvu kwa kweli tunahitaji kusapotiwa, na mama tunampongeza tena, na pia vile vile tunamwahidi mitano tena.
Ibra, gari letu lipo tayari?
Yeah. Yeah. Gari ipo, gari ipo.
Liko tayari?
Gari ipo nje hapo.
Uhakika?
Uhakika.
Ni gari gani?
Crown.
Kwa hiyo hapa tukitoka hapa tukishuka tu hapa tunaondoka na Crown.
Sio mwendo kasi tena Crown. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi hatutapanda tena daladala wala nini.
Crown.
Tuambie sasa wewe kama wewe binafsi umeongeza kitu, umeongeza gari kwenye karia yako, kwa maana umepigania, umepata hivyo ulivyopata. Tuambie ni nini kinachofuata kwa Ibrahim Mafia baada ya hivi vyote leo?
Cha kwanza hapa sasa hivi tunachokifikiria ni mechi mbili zilizobaki za huu mkanda. After that naangalia mkanda mwingine wa World.
Kuna fight mwezi wa 11 kama tutakuwa tujakosea.
Yeah, ndio.
Tutegemee Ibrahim Mafia naye akipanda kwa ajili ya kupigana.
Mtegemee Ibrahim Mafia akipanda na katika soka katika kiwango hichi ni kiwango kikubwa zaidi.
Ibra, kuna wakati mpinzani wako ulimvimbisha jicho kitaalamu, kwa sababu wewe ndio bondia mwenyewe, kwako inakupa mchoro wa aina gani kumaliza pambano?
Naam. Yeah. Ndio. Inanipa mchoro wa kwamba bado kidogo nimalize, na maana kila round alikuwa na force kwa sababu naamini bado kidogo. Naamini bado kidogo. Hatimaye ndio hivyo, raundi 8 ameshinda kuendelea.
Kuna wakati ambapo mpinzani wako alionekana ameshachoka na hawezi kuendelea tena, lakini kutokana na jinsi ambavyo ulikuwa unaonekana umechoka wewe, naye akawa anaongeza nguvu.
Ndio. Yeah.
Kwako upande wa, kwa maana ya upande wako alikuwa anakuambia nini?
Hapana, hiyo ni formula ambayo niliingia nayo wakati niko katika chumba. Brother wangu Salim Mtango aliniambia huu ni bondia ambaye anapenda kushindana na si wenyewe kushindana ni mchezo wetu. Kwa hiyo hapa inabidi tukaze tuonyeshe nani kanyonya vizuri katika ziwa la mama yake.
Tuambie neno moja ambalo alikwambia Mfaume ambalo ulilisikia likaenda kukusaidia wewe kuongeza kitu kwenye.
Yeah. Ndio. Kwanza ni appreciate kwa brother Mfaume. Mfaume ni brother ambaye namuheshimu na vile vile hawezi kunifundisha ili nipigwe, naamini kwa sababu hii ni mechi ya kimataifa. Hawezi kunifundisha mimi ili nikapigwe, labda fanya hivi mradi nipigwe, no. Kwa hiyo nimepokea ushauri wake, aliniambia usishindane naye, aside boxing na force kwa kushtukiza, na hatimaye nimeibuka mshindi. Yeah.
Ibra, wewe ni sura ya Mafia kama box inavyojiita Mafia.
Yeah. Yeah.
Jina lako sio kubwa sana. Jitihada zako kama bondia kuhakikisha jina lako linakuwa kubwa kama mabondia wengine, na unaweza ukawa miongoni mwa mabondia wakubwa sana Tanzania.
Yeah.
Nini ambacho kwa upande wako kama bondia unataka kukifanya zaidi?
Ndio. Ni kuongeza tu nguvu katika mazoezi na kumwomba Mwenyezi Mungu. Basi.
Asante sana.